Gentlemen, boys and girls.
Yes, jamaa amekuja akachukua internet kwa kishindo tu.
Yaani jamaa ndo habari ya mtaani.
Manake kila asemalo lina trend.
Na sisi lazima tuwe ngoma, hata akiongea tu inakuwa ni story.
KRG The Don. Mambo vipi?
Mambo best in the world.
Ehe. Mambo
Yep.
Viva.
best in the world.
Happy New Year bro.
Kabisa. Shukran.
Karibu sana.
Happy New Year to you.
Unaposema best in the world ina maana kwamba wewe ndio the best in the world.
Kabisa mzee. Nauliza Genius akwambia alinijua lini.
Sijui jina.
Muulize.
Mimi namjua kitambo.
Ulimjua kitambo akiwa anaitwa nani?
Anamjua kitambo. Almost 10 years ago.
Not 10, 12 years.
Akiwa anatumia jina lipi?
12 years actually. Not 12 years.
Alikuwa anaitwa nani hiyo time?
Mimi namjua kama Karuga.
Sababu kuna jina likuja likatembea hapa.
Karuga. Huko unajua Don.
Siko najua hiyo, niko najua Karuga.
Waambie nilikuwa naishi vipi hiyo time.
Bado alikuwa bado ni Dosi.
Yaani ngoja niulize, Genius anatoa ushuhuda.
Muulize tulijuana vipi kwa vurugu.
Wewe pia utakuja kwa hii kipindi uanze kutuambia tumuulize Genius. Wewe ndio.
Nataka unajua sikujua nitampata hapa leo.
Unajua ni kwa nini?
Oh.
Unajua lakini rafiki yangu. Lakini tulijuana style nyingine mbaya sana yani.
Sana, sana.
Unajua hiyo time alikuwa hajaoa. Unaget sasa alikuwa kijana mdogo tu alafu alikuwa anapenda madem. Sasa kuna jamaa alimdanganya kwangu ni kwake, akachukua madem 10 akawaleta kwa nyumba yangu.
No, I'm not believing it. Genius huyu wetu.
Huyu Genius. Hebu mwambie vile niliwafanya kwa hiyo nyumba.
Mambo ya kitambo.
Ukweli Genius ulipeleka madem 10.
Hiyo siku karibu mimi.
Madem 10.
Karibu nikuwe marehemu.
10 kwanza.
Muulize.
Hey!
Angekuwa marehemu sahi.
Karibu nikuwe marehemu. Karibu nikuwe marehemu.
Muulize.
Ala, KRG, unaendeleaje? Tulikuwa tunaongea kuhusu Januari hapa. Nikamuuliza Clemo pia KRG Januari ina muaffect ama kwako wewe iko namna gani?
Januari ni mwezi kama zile mwezi zingine. So haifai kukuaffect kama umejipanga mapema. Shida ni ukikuwa wewe unabebwa na moments. Yaani ikikuwa eti wewe ni December, unadhani maisha inaishia 31st, unakufa, unazaliwa tena 30 December ingine. Lakini ukijua eti Januari inakuja na uko na pesa yako December na watu wanakunywa pombe na wewe unajua kabisa kabisa Januari lazima nilipe nyumba, Januari niko na watoto wanafaa kwenda shule. Unajipanga mapema, unaacha vitu zingine, unainama vitu zingine zinapita kwa sababu ni vya kupita tu. Januari ikifika unacheka watu wakilia.
Kwa hivyo sasa hivi uko katika hali gani wewe?
Mimi sijui hizo mambo za hii dunia. Mimi dunia yangu ni tofauti sana.
Kwa sasa hivi pesa iko kama kawaida.
Mimi nilishajua niko na watoto, nilishazaa. Kama ni shule wanaenda, nilishalipa shule by December. Januari nimeshajua tu imebaki labda shopping, pesa yae niliweka kando. Bas, na kazi zile nilikuwa nafanya December, najua nikilipwa hii pesa natumia Januari. Napambana tu na pilipili na ndimu za maisha yangu. Shida ni watu watake kujipanga mapema. Hapo ndio watu wote wanategezaga hela. Wacha nikwambie, hakuna mtu hii dunia hatengenezi hela. Shida ni kupanga. Yaani wewe ukipata unasikia sasa leo kiu imekushika sana, unapitiliza kubugia vitu.
Chatese.
Mrembo yote akipita unamuona sasa huyu ndio mambo yote, unaanza kuhonga hata watu wafai kuhongwa. Pesa inaisha, unabaki tu kama mweu.
Wajua kuna wale ambao wanaamini wewe kweli wewe ni milionea, wewe kuta bilionea, kama Presenter Billy hapa ananiambia tuongoja bilionea. Ila hapo hapo kwenye Twitter tu kuna jamaa fulani tunangoja tajiri wa kuongea tu. Sami Chisaka.
Ya kwa sababu kuna wengine kwa mtandao wanasema huwa pia ni kujijaza tu.
Huyo hana lolote huyo. Ulikuja ukawa msemo mkubwa sana huu KRG mwaka uliopita. Mambo imechemka na ni msemo ambao uliutoa wewe.
Yeah. Yeah.
Uliutoa when what was going through your mind?
Mambo inakuwaga imechemka tu kwa dunia yangu. So nakuwaga always nikiprepare tu yani vitu ziende tu yani ziende. Unajua kwa dunia yangu mi si believe in kufail. So na kitu ikinishinda nitatafuta tu njia venye nitachemsha mpaka yani ikuwe soft. Unajua kitu ikichemka inakuwa soft, inalegea legea. So nyama ikikuwa ngumu unaichemsha mpaka inakubaliana na mambo yako. Inajua utaimaliza sasa kwa moto.
Did you know it will become like a national slogan?
Yeah, I knew. Because in my circle, unajua mimi niko na slogan nyingi tu, labda nyinyi kwa sababu hamyuko kwa circle yangu, ndio tuko na mavitu nyingi kama ile full kisunzi. Tuko na maneno zetu tukiongea ndani kwa ndani, tunajua yani inamaanisha kitu fulani na tunajua iko na impact. Ni vile tu hatujaiweka tu kwa public, but every year mimi naweza nikawapatia kitu mpya na inaingia kama dawa fulani hivi, ni kama COVID vaccine.
Ni kazi. Asisi mwanye.
Yeah.
Hiyo kikundi ndo nataka kujua zaidi tukirudi. Hicho kikundi kwani cha kina nani? Ni cha kina Dufla ama kipi?
Dufla tu ni Dufla yuko pembeni huko.
Tunakuona naye sana unajua, ukisema iko pembeni unamaanishaje?
Wajua
Ukisema iko pembeni unamaanishaje? Kwa sababu mara nyingi tunamuona mkiwa pamoja.
Nikusahii, unajua sasa shida ni haturekodigi kila kitu.
Sasa ile akikuja kwa sababu anataka kujulikana ndo napenda tu nimrekodi ajulikane, namsaidia ndugu yangu bana.
Ni followers wako.
Ni one of my followers.
Hai. KRG.
Yeah.
Unasema time bomb.
Yep.
Ina maana gani hiyo?
Time bombs unajua yani ni kitu ambayo watu labda wameikalia lakini hamjui. Ikifika time tu ikilipuka tu hivi.
Ulikuwa tarajia yani.
Unasema, kumbe ilikuwa mbaya hivi. Hey.
We.
Ndio hiyo sasa.
Hii time bomb mlikuwa mmerekodi hiyo wakati Konshens amekuja ama mlikuwa msharekodi kitambo, kwa sababu alikuja tu na kazi ikatoka?
Unajua sisi tuna project kadhaa. Tulikuwa tumefanya project nyingine 2021 and then hatukupata time ya kufanya video, alafu mimi sikutaka kufanya kitu cha kawaida kwa sababu watu wengi wamewahi kufanya ngoma na Konshens lakini zimekuwa remix. So mimi sikutaka kufanya average, sikutaka kudisappoint mafans wa KRG na pia mafans wa Konshens at the same time. So nikasema why not maximize opportunity? Kwa sababu ya nini? Huyu ni mtu yuko very busy, mi pia niko very busy. So to sacrifice hii time yenye tuko nayo na resources yenye naweza nika access, tukafanya tu product ambayo ni tamu yenye itakuwa ni kama history hivi, na pia itapevia wase wengine, kwa sababu ni watu wengi wamewahi kukutana na wasanii wa nje, lakini kwa sababu labda hawana confidence, hawajiamini, alafu labda wanaogopa kuapproach na different angle ya kufanya biashara, so wanashindwa kumaximize the opportunity.
The opportunity.
So nikasema wacha niwasetie tu, niwaonyeshe kwamba hii kitu inawezekana. Najua wengi watabishana, of course nishaona mtandaoni kumewaka, wasanii wengine wanaumwa sana.
Kuna Abaton waliongea akasema
Ala.
Wameumwa sana na waelewa kwa
wangepata nafasi
Kwani ngoja nikuulize, huu swaiba wa Konshens umetoka wapi?
sababu yeah.
Maanake jamani, umemleta kabisa mitaani.
wakapiga naye raundi.
Watu wakasema jamani, Konshens anafanywa local.
Mimi wacha nikuambie, mimi nina watu wengi sana naongea na wao, si wa Kenya peke yake.
KRG.
Kenya mi hakuna mtu siongei na yeye. Who is who, naongea na kila mtu na wanani respect for who I am na what I bring on the table. It's only that watu wawili watatu wamenijua juzi ndio wanadharau tu na jina la Buga. Unajua mi ni miongoni wa wale watu, I guess I am too easy to access. Na watu wangu wa true sijai wachenjia kile mbona nipigaga anytime tunaongea mambo mengi, unajua. So mi ni mtu ambaye nikishajua wewe ni mtu wangu siwezi kukubalishia kwa sababu eti mi ni boss ama sijui nimekuwa star sana.
Umekutana naye wapi Konshens?
Kitambo mi nimejuana naye through producer mwingine anaitwa Damian Gale. Damian Gale nilimleta Kenya 2017. Ni vile sikuwa nataka kufanya mziki mimi. Nyinyi mnajua mimi nilikuwanga tu label owner. Na wasanii wangu wote washa make it. So nikasema sasa ni wale washajikua, washakuwa watu wazima. Sawa, wacha pia mimi niwaoneshe pia mimi naweza nikafanya hii kitu, kwa sababu nilikuwa busy hiyo time na familia na biashara zangu. Sasa nisha set up kila kitu. I don't need to be in any of my businesses. Na zitarun tu, pesa itaingia, wenye wanapata wapate, kila mtu anapata mgao wake. Mimi napata yangu kidogo naridhika. Nasema sasa let me pursue my dreams now ya kufanya mziki. So na mziki siwezi ifanya average kwa sababu mimi ni Buga, best in the world, lazima niifanye to another level. So saa hizi tu ile kitu imebaki tu, naomba tu kitu moja tu kwa Wakenya, mnisupport tu, sitaki support muda mrefu, mwaka mmoja tu,
Which is
Huu mwaka.
mwaka huu tu niwabadilishie hii landscape ya music, ni change kabisa, yani face ya mziki wa Kenya.
Basi. Wewe peke yako sasa.
Sitaki mambo msanii mwingine kutoka nyumbani anisupport.
Ni vitu gani kwani unataka kubadilisha kwani?
Mafans tu. First of all nataka ni break hiyo kasi ya kwamba kuna level fulani ya mziki wa Kenya hauwezi ukafika. Kwanza hiyo nataka isaulike kabisa kwamba msanii wa Kenya atakuwa international from home. Yaani wewe unakuwa uko nyumbani, lakini wewe show zako unachukua do kutoka nchi ya Amerika. Si hizi mashow unaitwa tu kwa group ya Wakenya. Ukienda Marekani, wa Marekani wanakusikia vile wata respect Burna Boy, vile wata respect Wizkid, wata respect Buga, vile wata respect msanii yote kutoka different country, wata respect that. Na nitaifanyia kutoka hapa, nitawarushia mabomu kutoka hapa Kenya, itingize dunia mzima kutoka hapa. Nikipata tu support ya Wakenya tu kidogo tu, imetosha mzee.
Umezungumzia kwamba unaongea na wasanii wengine wa nje pasi tu na Konshens.
Yeah.
Kama akina nani wengine?
Wengi.
Kama?
Nikifungulia DM yangu utashtuka, mimi naongea na mtu yote kidunia mzima. Any artist naongea na yeye hapa na ana respond na ana respect. Niacha nikuoneshe tu moja.
Nionyeshe tu.
Moja.
Mimi nakuanga very private hapo, nionyesha tu. Natumai ni zile original pages.
Tunaongea chats kabisa. Si unajua mimi ni Buga.
Ni kwenye DM hiyo.
Wacha nionyeshe, nitawaambia Wakenya wote 1 million and 5 million wanasikiza.
Na kuingia kwenye DM sio. Yes. Ngoja, wacha nituangalie mtu kama nani.
Sijaribu kuona local hapo.
Ah, saa ngapi?
Unajua loko pia wamekataa.
Wewe unajua, okay.
Nipe nitataja.
Huyu nani?
Huyu tunaongea naye ni Egyptian.
Aha.
Egyptian kutoka Jamaica.
Aleta nikuonyeshe.
Egyptian Jamaica yule dancehall pia.
Nipatie wawili.
Wacha nikutolee, utashtuka.
Nipatie namba.
Mimi ni Buga, unajua waelewagi mambo. Mimi line zangu hawawezi kuzielewa.
Natamani nione Beyonce.
Ngoja.
Nipatie. Unajua mtu wangu ni Beyonce.
Beyonce. Haya, acha nikuonyeshe.
Jarusha DM hapo bado. Tunaangalia. Lakini usizisave zile.
Ah, sitaki muone pia mavitu zingine zile tunaongea private. Unamjua huyu dem?
Huyu dem anaitwa Jada Kingdom. Ana 2.9, anikaa ni mkubwa.
Waende wafanye.
DJ ni mbigi.
Ni mkubwa sana.
Jada ya.
So utachoka.
Nionyeshe hata zile hawaja kujibu.
Ah, hakuna mi siongei na mtu anijibu.
Aha. So wote unaongea nao ni kuhusiana tu na collab za Aha.
Mziki tu, hakuna biashara tunafanya na wao zaidi ya hiyo.
Okay, all right.
Nilikusikia juzi ukiwa unasema kuwa wasanii wa Bongo kwenye wakati kwa mnafanya listening party ya hii Time Bomb, ukasema wasanii wa Bongo jamani, hasa hawataki kuwasikiza.
Yeah. Ah, unajua kitu moja yenye Wakenya wako nayo unajua, wacha niwa explainie kwanza. Kenya in East and Central Africa, sisi ndio tuko na city kubwa, tunawashinda kwa kila kitu, ukweli urongo?
Kweli kabisa.
Sisi tuko na radio station ngapi?
Kibao
Kibao tu, si unajua tuko huku namba 2, tuko huku namba juu juu, hatujuaji za nyuma.
Tuko na magazeti ngapi? Nani ana internet? Nani ana internet ambayo iko na speed kuliko sisi Kenya?
Kenya hapa.
Kumaanisha nini? Msanii akitaka kuwa mkubwa anakujaga wapi?
Kenya.
Kumaanisha sisi tuko na power ya kumake and destroy. Si ni ukweli? So sisi tumelegezea watu wa nje, wanakuja nyumbani, wanakuwa wakubwa huku, wanakuja wanachukua pesa, wanarudi nchi zao. La kwa sababu ya nini? Hatuoni Mkenya ambaye tunaweza tukampatia hiyo power ya kutulead ama kufanya ile kitu ambao hao wanafanya. Kwa sababu ya nini? Msanii akitoka hapati support ile inatakikana nyumbani. Kwa hiyo anaishia pesa zake akitoa akifanya video, akienda kwa madansa wanaanza kumuitisha hela. Kwa hiyo msanii tuseme kama alikuwa na 300,000, amefanya video, ana pesa zingine, kumaanisha mziki wake utaishia hapo. Si ni ukweli? Akienda kwa madansa hawezi msupport for free, watamuomba hela. Atatoa wapi? Mtoto wa watu anahangaika, hana pesa zingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo msipo msupport, career yake inaishia hapo. Msanii wa nje akitoa mziki hajawaipigia hata simu, hata hawajui. Msha dance, mnatengeneza mziki yake. Kwa sababu ya nini? Mnamuonea huyu mwenzenu wivu, mnataka wa nje ya shine. Kwa hiyo wa kwenu mnamkandamiza, wa nje mnampa shine for free. Si ni ukweli? So inakuwa ni sisi wenyewe tunajifrustrate kwa sababu ya nini? Nobody has the confidence to talk the way I talk. You understand? Nyinyi wenye watanichukia watanichukia leo, but mimi I'm not doing this for myself alone. Na pave way for the people who will come after me. It will be easier for them to penetrate in the market. Sisi wa Kenya tuko na uwezo ya kuchange anything we want, but sisi tunakwamiaga tu kulia njaa, kublame. Huyu ndiye amefanya nisikule, huyu ndiye amefanya nisikule, huyu serikali ndiye imefanya nisipate. But we have choices. Every day when you wake up, you have two choices. Either to wake up to go and look for money or to sleep. Utalala hapo kwa nyumba leo kwa sababu labda uko na shopping. Kesho itakwisha. Lakini kwa sababu ungejinyima utoe hiyo time uende ukatafute, uongezee kwa shopping ili ukale kidogo. We like to sit around and do nothing and complain about everything. Kenyans like complaining about everything and everyone.
Sasa Buga jamani, tukakuona pale Uganda.
Aha.
Video yako ikasambaa sana ukiwa unajaribu pale na Tanasha, na hisi ulikuwa unaomba namba.
Ile ni simu ya Tanasha, si simu yangu. Kwa hiyo mimi ni okay, sasa wewe nikikupa simu hivi, inamaanisha nini?
Watu waeleze ni nini iliendelea, kwa sababu unajua stories zilikuwa kibao.
Na
What really was happening between you and Tanasha?
Wacha hiyo biashara ibaki hivyo hivyo. Ibaki hivyo.
Tanasha mshikaji wako lakini.
Ha?
Tanasha mnajuana
Sana.
Acha ndugu.
Tunajuana sana.
Maana jamani, unajua ni
sana.
Ni mtu.
mkono ndio uli jaribu kuenda hivi wa Buga.
Mkono sasa unajua?
Hapana. Okay, nani alinigusa wa kwanza?
Ama
Hata juu hiyo tuambie.
Si uangalie hiyo video.
si wewe usifungue ni Clemo mwenyewe anataka kuangalia video, acha niifungue.
Mbona uangalii bwana? Mnapendanga tu kunirushia mimi lawama.
Maanake jamani,
Mbona mnakuaga hivi lakini?
Lakini
Mbona mimi ndo nashikaga tu handball zote kwa 18?
mbona
wewe ulipoguswa ukagusika pia.
Kwa sababu ni mtu wangu.
Maanake Tanasha hakugusika yeye.
Oh, basi kwa sababu ni mtu?
Ah.
Ni mtu wangu, ni rafiki yangu.
Mmejuana kwa kipindi cha muda gani?
Kipindi kirefu sana. Hivi nikuulize Mwende, okay, nikuulize wewe, tumejuana kipindi muda gani?
Ulivyoanza mziki ulikuja hapa.
Haya, sasa okay, mimi nikutana na wewe unataka nikufanyie mkono hivi? Au unataka nikufanyiage hivi?
Unajua namba yangu tayari uko nayo. Sasa hatutafanya mambo ya simu.
Nauliza tu. Tukikutana tu sehemu yote, ngoja. Tukutane leo Mwende baada ya mwaka hivi.
Baada ya mwaka.
Tukikutana nikufanyie hivi mkono ati Mwende mambo. Hivyo ndo nataka tusalimiane.
Unajua sasa tunaongea mambo ya Tanasha.
Keep distance.
Tuonge bana.
Ati keep distance.
Ati keep distance, unajua mimi nimekuwa star sana. Umenielewa? So unajua mimi once mimi nakwambia kitu kimoja.
Tell me.
Once wewe ushakuwa rafiki yangu ama uko kwa circle yangu na nakurespect kiasi fulani. Hata ipite miaka ngapi ama mimi nikuwe kwenye position gani, siwezi nikakuchenjia. Unanielewa? Nitakupa same respect nilikupa from day one. Wewe kama hauni respect saa ile mimi sipo, hiyo ni yako na maisha yako. Umenielewa?
Pale ilikuwa ni kwa show ya Conscience ama ilikuwa ni kwa Zari's White Party?
Ile sisi hata mimi sijui hata nini ilikuwa inaendelea pale.
Pale.
For real siwezi unajua mimi sijui tulikuwa tunafanya nini. Yaani nisikilize tu.
Na walikuwa pale.
Mimi nilifika hotelini, sikiliza.
Haya sawa.
Mimi nilitoka hapa. Conscience aliniambia twende Uganda. Mimi nilikuwa sitaki kwenda Uganda. Mimi tulikutana hapa Nairobi.
Yes.
Akaniambia ni aje bro, mimi najua nataka kwenda Uganda, niko na show. Najua show iko huko. So mimi nilijua tu ataenda alafu atarudi tufanye mambo yetu. Akaniambia bro, sikia, wewe twende Uganda, najua mimi sina mtu wa kuongea naye huko. Hakuna mtu tunajuana naye na hawaelewi hata vile mimi naongea. Na wewe tunaelewanaga, wewe tuende Uganda. Nikamwambia haina shida, basi nipe 1 hour niende home nijipange. Alafu wewe unaenda na ndege saa ngapi? Akaniambia narauka na ndege ya asubuhi. Nikamwambia asubuhi ndege naona zimejaa mpaka 23rd. So ikabidi mimi nitafute vile mimi nitacheza. Ndege zilikuwa zimejaa, ikabidi mimi niongeleshe mwenye kampuni ya ndege. Tukatoa watu wawili kabisa kwa ndege, wewe nyinyi mnabaki Bugana naenda.
Wewe ukaongea na mwenye ndege wewe.
Kampuni. So ikafanyika vile.
Yes.
Tukakuwa mimi na Eric tumepata ndege. Nikamwambia mimi nitaingia na ndege ya ndege ilikuwa inatoka hapa saa 3 usiku. Tukafika kule kwa hoteli, nilifika kama saa 6 hivi kwa sababu marafiki zangu walinichukua airport, hawakutaka niende yani kabla sijapitia kwao.
Okay.
So nina marafiki wadosi kule. Hata nitakuonyesha ma video huku.
Wadosi.
Walikuja huko kanichukua na polisi kama 100. Ngoja nitakuonyesha video kama najua.
Aha.
Unajua mimi sipendi kuongea urongo. Nitakuonyesha Clemo.
Sawa.
Tukapitia kwao, walikuwa wamenipikia nini, nikaenda nikakula ndo nikafika hoteli. So mimi kufika hotelini ilikuwa saa 9 usiku.
Yeah.
Oh yes.
So asubuhi tukakuta kulikuwa na ratiba kidogo, kwa sababu najua yeye alikuwa na show, na unajua kama nenda show nchi ya watu kuna ile program wamepanga, kuna press conference, sijui kuna watu wanataka sijui kuinterview, kuna mafans kwenye ground. So ndio wakanicheck, Conscience akanipigia asubuhi akaniambia oya amka bana, amka, tunafaa kwenda place fulani fulani fulani. So tukapata ratiba, kuna kuwa tukaenda tukafanya sound check, alafu turudi tena kwa hoteli, alafu kuna party ambayo imeandaliwa. Mimi hata sikukuwa na habari kuna white party. So na sisi tulikuwa tumevaa nguo tofauti kabisa.
Oh.
Mimi nimevaa sijui green, yeye amevaa black, watu wengine wamevaa white. Sijui hata ni nani alikuwa ameandaa. Umenielewa? Sasa vile nilifika kule kwenye event, sasa of course sisi ndio VVIP. So nikamwona Tanasha yuko pale, na yeye akanicheki, nikamcheki, nikamwambia njoo over.
Tanasha.
Tutie story tu, tukakuwa tumepiga piga story pale, tulikuwa na Chameleone, tulikuwa na Pallaso pia, Zari pia tulikuwa naye. So tukakuwa tumepiga piga tu story zile. Sasa mimi hata sijui sherehe ilikuwa ya nani, ilianza nini.
Wala ni nini ilikuwa inaendelea pale?
Sisi tulipiga tu mitungi, masaa ya kuenda nyumbani ikafika, watu wakaenda nyumbani, basi mambo
Basi
Ikaisha.
mimi nimekumbuka kitu chingine.
Aha.
Hapa katikati Clemo, takriban miezi 4 imepita, palijitokeza mama.
Yeah. Ah, hizo ile series ile unajua ilikuwa kama movie.
Palijitokeza mwanamke yule. Na mwanamke yule alidai kuwa ana mtoto wa KRG, na mtoto mwenyewe alikuwa ni msichana wa miaka 19.
Aha. Yeah. Na mara mwisho KRG aliongea akasema pia anampeleka shule, college ile.
Na ile ilikuwa, what was going on there? Was that a real thing ama ilikuwa ni kipindi umekiandaa kwa ajili ya kupata umaarufu?
Sasa nisikilize, mimi maisha yangu ni movie. Vile nakwambia. Unajua mimi nikikwambia vitu hapo nadhani naongea urongo. Maisha yangu ni movie. Mimi mwenyewe hata mimi najikutaga na niko ndani ya movie, lakini mwenye ana direct sijui ni nani. Sijui ni Mungu ananipangiaga mambo mengine tu yani. Yani toe tu, unaelewa?
Lakini ilikuwa scripted ile.
Hamna script.
Ule ni mama kabisa.
Mimi nikuonesha DM hapa, Kioko alinipigia simu.
Sasa ilikuja kaishia wapi?
Akaniambia KRG kuna mama ananitafuta, anasema ako na mtoto wako.
Wacha tuambie.
Na anataka interview. Nikamuuliza mtoto, hebu nitumie picha kwanza.
Wewe unadhani hao watoto wadogo wadogo hao?
Nikatumiwa picha, nikamwambia huyu mtoto mimi nishaimuona amenicheki zamani, lakini si wangu, lakini yeye ako na uhakika mimi ndi babake.
Oh.
Lakini mimi najua kabisa kabisa huyu si mwanangu. Sasa mimi nikasema kwa sababu huyu namjali hisia zake. Unajua huwezi kukataa mtu tu, mimi si babako. Unaweza ukamhurt feelings.
Yeah.
So nikasema mpaka niende taratibu.
Yes.
Ndio kweli kama mimi ananifananisha na mtu mwingine, tutajua tu ni nani, kwa sababu kama ni mtu ambaye yuko uhai tutampata tu.
Tutampata tu.
Haya. Nikamwambia mu interview kwanza ndio nijue wanasema nini. Akamu interview, nikamwambia peperusha kipindi hewani, tutajua mbivu na mbi.
Mbichi.
Ikaenda hewani. Mimi nikafanya interview yangu, nikasema mimi sitaki nikatae kwa sababu mimi najali msichana mwanzo. Sitaki niseme si mtoto wangu. Alafu najua watoto ni baraka. Unajua kuna watoto wengi mimi I take care of them. I am not their father biologically, but taking care of someone doesn't mean sasa umemuown. Kwa sababu anahitaji maisha tu. Mtoto anahitaji mambo mengi, anahitaji tu malezi, direction. Na tena huyu nikaona huyu hata karibu kumaliza kutegemea mzazi. Huyu amebakisha tu mwaka mbili aingie kwenye street pia akapambane kama sisi. Kwa hiyo anahitaji tu mtu kama father figure, labda mapeni mbili tatu, aingie kwenye street akapambane kama sisi. So siwezi nikamkataa. So nikakuwa nikasema okay, acha tuende vile anataka. Mamake anatakaje? Anataka hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu pia mi lazima nijijali nyumbani, pia niko na ngori kwa sababu nyumbani niko na mtu na akisikia eti nimeshaanza kutoa watoto sijui nani anajua kumbe hii mahali nitakuja kudanganywa siku moja tu na watu. Kwa hiyo lazima ni handle with a lot of wisdom.
Oh, ulikuja ukaoa tena?
Bado sijaoa. Bado sijaoa. Kuoa bado. Lakini hiyo time nilikuwa na mtu nyumbani.
Okay, I understand.
Hiyo time nilikuwa na mtu. Kidogo sasa hatuyuko vizuri kabisa, lakini tutarekebisha tu mambo.
Mtarekebisha.
Bora tuko uhai dunia hii, hakuna kitu inazidi Mungu. Unajua kuna sometimes unajua unaweza kuwa na wanafiki around wakaharibu haribu setup, lakini itarudi tu.
Sawa.
Unajua ni boga na control mambo kabisa.
Best in the world. Yes.
So ikakuwa kidogo naona ni kama italeta vurugu vurugu nyumbani.
So huyu madamu wewe ulikuwa ushawahi muona kwa maisha yako?
Mama mwenyewe sijai kumuona, nilimuona kwa interview. Lakini msichana nishaimuona kwenye mapicha picha ametumia tumia, brother zangu amenitumia. So nilikuwa niko aware kuna kitu kama hii itakuja kutokea.
Oh.
So mimi nikakuja kuongea na msichana baadaye baadaye.
Okay.
So tumeenda kwenye interview. Ndio sasa nikamwambia unajua mimi si babako kabisa. Mimi nini, nikampigia sasa story yangu kabisa kutoka siku nimezaliwa mpaka so pia na mama naye anakwama kabisa, wewe Kajoji wewe, wewe Kajoji wewe.
Oh. Kajoji!
Kajoji, Kajoji.
I was trying to remember that name.
Kajoji wewe. Na Kajoji wewe. Namwambia mama mimi na wewe wapi na wapi?
Hai.
Anasema wewe umeweka documents. Nikamwambia mimi ni kijana mdogo mama, wewe unaona kama mimi naweza kuwa nasukuma mashini kubwa kama hiyo bwana? Vipi wewe bwana, hebu vipi bwana, hebu tia heshima bwana kidogo.
So msichana saizi ako wapi?
Yuko tu, nilikuwa nimemlipia shule. Lakini sasa unajua mimi niko very busy. Nyinyi mnajua niko how busy I am, hata hapa sasa napokea masimu. So sijui ilifika fikaje, I keep, unajua watu wote ambao nawalipia, naweza nikakuonyesha tu Clemon, mimi nalipia watu wengi sana shule. So inafika kama haunipi update, siwezi nika keep track kwa sababu I do these things myself. Siwezi nikamappoint mtu akuwa analipa hata watanitapeli. Unajua Nairobi matapeli ni wengi.
Kibao.
So kama namsaidia mtu, wewe ndo unafaa unipatie ratiba yako, siku fulani shule inafunguliwa, unani update baada ya wiki kutoka saa hii shule inafunguliwa, nahitaji hii na hii na hii kurudi shule.
Kwa fupi unasema ya kwamba wewe uko tayari kumsomesha mpaka malize college.
Nishamlipia mara kadhaa, nishalipia mara kadhaa, nilishalipa mara kadhaa, si nimelipa nadhani ikafika sehemu sijui tena hataki hiyo course.
Okay.
So sijui sasa vipi kuna kuwa vipi.
All right.
Yeah.
Juzi juzi pameonekana picha wewe na mzazi mwenzako mmeenda mashule, was it? Kupeleka watoto, watu wakawa wanadai mmerudiana.
Ah, zizi siwezi nikarudiana na mimi najua ile kitu mimi nataka yani Wakenya wa understand. Mimi na wewe tulikuwa tumezinguana leo, haimaanishi hatutawahi kuja kupatana. You understand? But haimaanishi mimi kukutana na wewe kuna any hidden agenda.
Okay.
If our mission is to take care of these children that we have together, nitaifanya hata kama unanizingua, kwa sababu mimi I'm looking at the bigger picture. Ni maisha ya hawa watoto wadogo, si mimi na wewe, kwa sababu mimi na wewe kama tumeshindanwa haimaanishi siwezi kukuongelesha kwa sababu huyu anakuhitaji.
Okay.
But ukinimekia life yangu ikuwe difficult, mimi yani sita engage ego yako. Mimi nitafanya what we are supposed to do to make sure these people don't suffer. Kwa sababu unajua wazazi, kitu inasumbuaga watu inakuwaga ni kiburi, battle of Ego.
Mm.
Oh, mimi ni buga. Siwezi nikaongelesha mama ya watoto. Alinifanyia. Hiyo ni mambo yako bwana. Usituletee upumbavu wako kwa biashara ya watoto. Kwa hiyo huyu kama amerekebisha na ameshajua hivi ndio kweli nilifanya mbaya na naweza tukasonga, si mimi, si lazima mimi nikuwe na yeye, lakini imaanishi nitamnyima access, kwa sababu at the end of the day watoto ikifika 18 years watakuwa na option ya
Mm. Bas. Mm.
Huru.
kuchagua huku ama kule.
Ama.
Ume understand?
Mm.
So wewe ile energy utaweka kwa maisha yao sahi ndio ya muhimu sana.
Mm.
Kwa hiyo wewe hata kama umenuna vipi na unahitajika kwenda shule pale na kuparticipate kwa mbio, hiyo ujinga yako weka kando, shule nenda kimbia kimbia, ikishafika masaa ujinga wako chukua kwa parking lot, ingia gari yako ende ukakasirike huko.
Okay. Eh.
Ume understand? So mimi hiyo ndio ile kitu inakasirishaga watu wengi, kwa sababu huwa ana forgive even people I'm not supposed to forgive, you understand?
Mm. Mm.
Na inaumaga watu wengi wako karibu, lakini sasa mimi nimeanza kujua pia kuweka boundaries sasa. Huyu ni fulani, sasa huyu ananizoeaga style fulani.
Okay.
Sasa huyu ndamwekea ukuta wa mbao huyu.
Oh.
Huyu ataniona tu kwa mitandao.
Safi.
Umenielewa?
Aha.
Yeah.
Tukimalizia Clemo, ulikuwa unamwambiaje?
Alikuwa anamuuliza nani hiyo KRG, amesikika nani ule Steve Simple Boy, alikuwa anahojiwa na Trudy ambaye ni content creator, na akawa anasema jamani, kufanya collab na KRG labda wafanye apie kwenye video yake kama Vixen. Akasema jamani, KRG si msanii bali ni video vixen.
Eh.
Na lipi la kumjibu?
Sitaki kutukana kilema bro.
Ui. Hey. Imeisha hivyo?
Siwezi mtukana bro.
0717 0731.
102 102 102 102.
Ama nimesikia nini mimi?
Ndivyo.
Kama amemnani already. Sawa. Watu wengi wanaonesha upendo wa KRG hata kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona pale anaitwa nani? Anasema anasikiliza bilionea. Anajiita Douglas Dabeta. We KRG ni jaribu siku moja. Ala, Francis Kosgei, jaribu kufanya nini tena?
Yaani unajua saa hizi kuna wave inatembea.
Kwamba
Watu wote washajua, yani ukitaka kuwa famous, tukana KRG akikutusi tu.
bas.
Usha make it, una get?
Umeenda.
Sasa yani hiyo energy yani sitaki.
Rams amesema Kiburi FC yako ndani. Mwingine anaitwa Mwana anasema KRA na KRG kwani ni brothers? Waingie kwa mitandao wapi wote waangalie ngoma?
Waingie kwenye YouTube, KRG The Don TV, waangalie ngoma hapo.
Mm.
Waingie kwa any platform wanatumia, Boomplay, Spotify, Tidal, Apple Music, whatever platform mtu anatumia, search tu muziki ya KRG The Don na enjoy muziki kabisa.
All right.
Kuna mmoja hapa anauliza jamani, podcast yako na Dufla ilienda wapi?
Yeah man. Podcast kidogo tulisimamisha kwa sababu unajua schedule, unajua unaangalia bigger picture, unaangalia what is more important in life. Unajua podcast is just, tulikuwa tunaifanya saa ile tuko idle. So kwa saa hii niko busy kidogo, nafuata different dreams, but podcast itarudi, lakini si lazima mimi nikuwe naifanya.
Mm.
Naweza nikakuwa na appear once in a while, kwa sababu hiyo ni platform tulikuwa nataka kutengeneza.
Okay.
Just show people that we have a different angle about things, you know, we think differently.
Mm. Mm.
And good vibes, na kuna ucheshi kidogo pale nini na nini. Yeah man, tulikuwa kujibamba tu, but at the same time pia tuliona inaweza kuwa platform inaweza leta pesa na kusukuma pia brands locally.
Okay.
So yeah man, tutatafuta different hosts na wanaisukuma, na pia madj watapata platform yao pale pia kupiga mamix zao za hatari pale. Yeah man, just watu waji express kwa hii dunia, kwa sababu we have so much knowledge na watu, the bigger percentage ya population hawajui vitu vile zinafanywa na hawajui, hawana role models wengi. So ukiwapatia mawaidha mbili tatu inaweza ikasaidia mtu maisha yake na ikabadilisha future ya mtu kabisa. Yeah man.
All right. Tuko mbele pamoja. Tuletee hizo hao wasanii. Umesema ndio wasanii wakubwa sana hii mwaka.
Wow, yani mimi nahitaji tu support kidogo tu. Alafu ni change your yani landscape, wasanii wengine pia wengi watapata benefits.
Alafu tukiende hivyo. Okay.
Umaskini tufukuze kabisa, kwa sababu kitu inasumbua Wakenya. Mimi na wewe si adui.
Uh-uh.
Uadui wetu ni maskini.